Maisha haya unaweza ukashindwa na ushindi unao.
This life, you can be defeated and you have victory.
Siku moja Mungu aliniambia, alinipa tu neema hiyo kujua hilo jambo.
The time God told me, He gave me that grace to know that thing.
Akanipa siri.
He gave me a secret.
Akaniambia kuna watu wengi, watu wangu wengi ni mabilionea wasio na hela.
He told me there are many people, many of my people are billionaires who don't have money.
Hujaelewa. Akasema watu wangu wote ni mabilionea wasio na hela.
Many of my people are billionaires without money.
Na mimi nataka nikupe siri, uwe bilionea mwenye hela,
I want to give you a secret. Be a billionaire with money.
uwe tajiri mwenye utajiri,
Be a wealthy man with wealth.
uwe umepona mwenye afya,
To be healed with health.
uwe uliyefunguliwa, uliye huru.
Be delivered and free.
Unaweza kuwa umefunguliwa lakini hauna uhuru, hauko huru.
You can be delivered, but you're not free. You're not free.
Umeponywa lakini hujapona.
You are healed, but you're not healed.
Umefufuliwa lakini bado umekufa.
You have been resurrected, but you're still dead.
Hello? Umeinuliwa juu lakini bado uko chini.
You have been lifted up, but you're still down.
Hiyo ni mbaya zaidi.
That is even worse.
Bora anajua yuko chini.
You see that you're down.
Leo utatoka hapo ukiwa umepona, umepona.
Today, come out of here, you have healed and are healed.
Ukiwa umepona aliyeponywa.
You have healed and you are healed.
Utatoka hapo ukiwa umefunguliwa na uko huru katika jina la Yesu Kristo.
Delivered and free in the name of Jesus.
Kwa mujibu wa Biblia.
By the word of the Bible.
Kwa mujibu wa Biblia.
According to the Bible.
According. Kwa mujibu wa Biblia, kila mwana wa Mungu ni tajiri sana.
According to the Bible, every child of God is wealthy.
Na kwa mujibu wa Biblia, kila mwana wa Mungu hakuna mgonjwa hata kidogo.
And according to the Bible, every child of God, and there's no sick person.
Yaani ukienda kwenye mind ya Mungu saizi, ulishapona miaka 2000 iliyopita.
If you go to the mind of God, you have been healed 2,000 years ago.
Na watu kilao ukisema naumwa, naye anashangaa imekuwaje?
When you sleep and say you're sick, then he's also shocked. How is it?
Ndio maana Mungu akikuona leo unalia kwa sababu ya tatizo, halii na wewe, anakushangaa.
That is why God sees you crying because of a problem. He does not cry with you. He is surprised by you.
Right now is our time to